Historia kubwa sana ya viongozi wetu ambao wamepitia hapa. Tunaweza kuona kwamba hii ni kitu ambacho ni shule tu imepita, lakini ni shule ambayo inaweza kutufanya sisi tukaweza hapa ikaleta kivutio kikubwa sana. Tabora Boys na shule nyingine hapa Tabora tunaweza kuzifanya vikawa ni vivutio vya utalii ambavyo vinaweza kuwa vina historia kubwa ya nchi yetu. Kumbuka viongozi ambao wamepitia hapa ni viongozi ambao wametengeneza mifumo mikubwa kwenye nchi yetu. Ni viongozi ambao wameikomboa kwanza nchi yetu, wakatengeneza mifumo ya kuongoza nchi yetu ambayo mifumo imetufikisha hapa tulipo. Hatuwezi kusahau hilo. Na sasa tunakwenda kuona historia. Hapa kiongozi aliyepita hapa ni kiongozi ambaye amekuwa ni baba wa taifa letu hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye ametangulia mbele ya haki, lakini mambo aliyotufanyia ni makubwa sana. Na leo Travel and Tourism Africa tumeamua tukuletee historia fupi ya elimu yake alivyoipata, wapi alipitia, nini alifanya, kitu gani alipenda, na utaweza kujifunza mambo mengi, ili tuangalie kwamba katika siku ya leo ambako tunamuenzi, ambako ni siku ambayo ni ya tarehe 14 mwezi wa 10, ambao kila mwaka tunamwenzi, tuweze kuona kidogo tu angalau katika mambo yale aliyofanya na mambo pale alipopitia na viongozi wengine waliopitia pale, ili tuweze kujifunza mambo mengi. Naomba uandamane pamoja nami ninapoenda kuwaona wahusika ambao watatujuza mambo mengi yanayohusiana na historia fupi ya Mwalimu Nyerere wakati anasoma hapa Tabora Boys. Karibu sana.
Baba wa Taifa aliingia hapa mwaka 1937 na kumaliza mwaka 1942, ambao aliingia standard 5 to standard 10.
Tena na akawa ameondoka.
Ndio. Akawa ameondoka chini ya mkuu wake wa shule anaitwa Williams, ambapo Mwalimu Nyerere alikuwa chini ya uongozi wa headmaster wa kwanza anaitwa Williams, E. Williams, mwaka 1939 mpaka 42.
Mwalimu alifika hapa mwaka 1937 na namba yake ya kuingia shule hapa, muasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni hii hapa 590. Kambarage Nyerere Mtemi, kabila yake ni Mzanaki, alitoka Musoma. Unaona bana, alifika hapa na alimaliza shule Desemba 1942. Kisha hapo akaendelea na masomo mengine Makerere pamoja na Edinburgh katika elimu ya juu, kwa sababu
Kwa hiyo alipotoka hapa akaelekea wapi?
alivyotoka hapa baada ya kufaulu vizuri mtihani wake, kwa kweli alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa na uwezo na upeo mzuri. Halafu hata wakati yuko hapa kwa kweli alikuwa ana uwezo wa kuwashawishi wenzie na kushirikiana na wenzie. Kwa kweli alionyesha kipawa chake na alikuwa ni kiranja mojawapo kati ya wanafunzi ambao walichaguliwa hapa.
Hapa.
Akaenda Makerere kwenda kuchukua diploma. Baada ya kuchukua diploma akafaulu tena, akaendelea mbele, ndipo alipokwenda Edinburgh, Scotland kwenda kuchukua Master of Arts, na bahati nzuri akaipata mwaka 1945. Baada ya kumaliza kule Edinburgh, Scotland, alirudi akaenda kufundisha shule moja pale ya misheni ambayo sasa hivi inaitwa sekondari ya Mihayo, ambayo wakati ule ilikuwa inaitwa St. Mary's.
Na wakati ule wakaja kufundisha sasa pale kama mwalimu.
Wakati huo akaja kufundisha sasa, akawa mwalimu kamili.
Sawa. St. Mary's hiyo iko wapi?
Iko Tabora hapa hapa mjini, ni maili chache tu kutoka hapa, kama kilomita 1.5.
Tabora hapa.
Kweli upeo wa Mwalimu Nyerere ulikuwa ni kama kipaji maalum, kwa sababu unajua sisi ametuunganisha hasa kwa lugha ya Kiswahili. Na ukisema kwamba yeye ni kwa nini anaitwa mwalimu, kwanza digrii yake ya kwanza nafikiri angeipata kwa sababu ya kuwaelimisha Watanzania wote kuwa na lugha hii moja ya Kiswahili, na ndipo na yeye alipofanikisha kutuongoza sisi wa Tanzania, kwa sababu ilikuwa akizungumza kila mmoja anaelewa.
Moja.